Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Sifa. Hii leo tunamsifu Mwenyezi Mungu na nimewaalika vijana tokea maeneo ya Nakuru, watakuwa wanawakilisha eneo lile na vile vile watakuwa wanawakilisha vijana wote ambao wanatutizama tokea maeneo tofauti tofauti. Hii leo tunazungumzia swala nyeti kidogo. Ni swala ambalo limetatiza nchi ya Kenya, nchi nzima na vile vile nchi jirani, maeneo tofauti tofauti wametatizika tokana na swala hili, ukabila. Tangia kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mwenyezi Mungu alikuwa na madhumuni na alinuia kwamba binadamu aweze kuzungumza lugha moja, na Adamu na Hawa na hata watoto wao wakawa wanazungumza lugha moja. Lakini baadaye binadamu wakaungana wakasema, sasa sisi tutajenga mnara tuweze kufikia Mwenyezi Mungu aliko kiti chake cha enzi. Basi Mungu akashuka akaweza kuwakanganya na kuwachanganya, jamaa wakajipata wanazungumza lugha zao. Lakini unapotembea nami kwa haraka kidogo, ukisonga mbele kidogo, alipo wekwa msalabani Yesu Kristo akafufuka, akawaambia wanafunzi wake, nendeni na mkawafanye wote wawe wafuasi wangu, wakiamini basi wabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pale pale tu akawaambia kabla ya kufa kwake, ninyi baada ya kufa kwake, ninyi mtasubiri Roho Mtakatifu katika lile chumba pale juu mtasubiri, na akiwajia basi mwende mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Basi kwa wakati mmoja Roho akaweza kushuka, jamaa wakawa wanazungumza kwa ndimi zao. Sio kwamba walizungumza lugha ambayo haijulikani. Jamaa walikuwa wanazungumza, hata wale waliokuweko pale Yerusalemu wakasema kweli hawa jamaa wanazungumza lugha ambayo sisi tunaelewa. Basi lugha hizo tofauti tofauti zikawa zipo. Jamaa wale wakaitumia kwa njia nzuri kwa kueneza Injili. Lakini siku ya leo ukabila umetatiza makanisa mengi na ulimwengu wa sasa. Tutakuwa tunazungumzia swala hilo na vijana hawa toka kanisa la Nakuru Central. Haya, nataka niwape nafasi kidogo waweze kutubariki na nyimbo zao, kisha baada ya nyimbo hizi tuweze kurudi tuweze kuzamia swala hili. Hebu tizama.
Acha maovu ewe Mkristo uliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Sasa tazama pale msalabani, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Acha maovu ewe Mkristo uliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Sasa tazama pale msalabani, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Upendo ulio ndani yake Yesu mimi sijui, kwa kujitoa afe msalabani, mimi wake milele. Upendo ulio ndani yake Yesu mimi sijui, kwa kujitoa afe msalabani, mimi wake milele. Muda wa kurudi kwake ukaribu, tujitayarishe kumlaki Mkombozi. Njoni tumsifu Bwana wa Bwana, kwani yu karibu aje kutuchukua. Muda wa kurudi kwake u karibu, tujitayarishe kumlaki Mkombozi. Njoni tumsifu Bwana wa mabwana, kwani yu karibu aje kutuchukua. Upendo ulio ndani yake Yesu mimi sijui, kwa kujitoa afe msalabani, mimi wake milele. Upendo ulio ndani yake Yesu mimi sijui, kwa kujitoa afe msalabani, mimi wake milele. Upendo ulio ndani yake Yesu mimi sijui, kwa kujitoa afe msalabani, mimi wake milele. Upendo ulio ndani yake Yesu mimi sijui, kwa kujitoa afe msalabani, mimi wake milele. Wana wa Israeli walipovuka bahari, walipovuka bahari, walipona. Wana wa Israeli walipovuka bahari, walipovuka bahari, walipona. Waliona mkono wa Bwana ukiwa pamoja nao, waliona mkono wa Bwana ukiwa nao, waliona mkono wa Bwana ukiwa pamoja nao, waliona mkono wa Bwana ukiwa nao. Tukiwa nayo imani tutayashinda mambo magumu, yashinda mambo magumu naye Yesu. Tukiwa nayo imani tutayashinda mambo magumu, yashinda mambo magumu naye Yesu. Waliona mkono wa Bwana ukiwa pamoja nao, waliona mkono wa Bwana ukiwa nao, waliona mkono wa Bwana ukiwa pamoja nao, waliona mkono wa Bwana ukiwa nao. Mkono wa Bwana uliwavukisha ng'ambo wote, mkono wa Bwana uliwaokoa. Mkono wa Bwana uliwavukisha ng'ambo wote, mkono wa Bwana uliwaokoa. Mkono wa Bwana uliwavukisha ng'ambo wote, mkono wa Bwana uliwaokoa.
Haya, mtazamaji, Karibu tuweze kuwa na mahojiano kidogo na vijana hawa tokea maeneo ya Nakuru ili tuweze kushughulikia swala hili la ukabila, manake sasa mara mingi hatutaki kulizungumzia licha ya kwamba sasa inatuathiri haswa, inaathiri masuala ya uinjilisti. Sisi tumeambiwa kwamba tuenende tukawahubiri na kuwafanya kuwa wanafunzi, lakini sasa tukiwa na ukabila itakuwa kwaje? Kwa sababu haiwezi ikaturuhusu sisi kuweza kuwafikia wengine, manake tutakuwa tunawaangalia na jicho la ukabila. Ni nani wako katika nafasi nzuri kuweza kuzungumzia swala hili isipokuwa vijana? Na vijana hawa Nakuru watatuelekeza na kutusaidia kuelewa swala hili nzima. Kisha tunapomaliza kipindi hiki, basi tuna makubaliano kwamba kuhusu swala hili ni mambo yapi ambayo sisi tunafaa kuyafanya. Karibu sana.
Shukran. Jinsi tunaelewa kwamba ukabila umekithiri katika nchi yetu na kanisa halijasazwa, maana kanisa wananchi ndio wale wale ambao wanaenda kanisani. Sisi Waadventista pia vile vile hatujasazwa, maana ukabila umeingia katika kanisa. Tunaona ukabila unapoingia kanisani, jambo ambalo limetuleta kanisani la muhimu ambalo ni kupeleka ujumbe linapata shida, alifikii wale ambao wanafaa wafikiwe. Kwa hivyo ukabila kiasi imedunisha kazi ya Mwenyezi Mungu.
Haswa nataka tuweze kuangalia vijana. Vijana wameathirika vipi na swala hili haswa wakiwa kanisani?
Okay, utapata kwamba mrengo unajitokeza kanisani ule wa ukabila. Ninakuwa kiasi ninakuwa niko na ufahamu ama ninakuwa very comfortable nikiwa na mwenzangu ambaye anatoka maeneo yangu. Inakuwa vigumu kufikia wale wengine ambao sio kutoka katika kabila langu.
Manake sasa swala nyeti hapa ni je, ikiwa ninyi mna mirengo kati yenu kama vijana tuseme sasa, kwa sababu sisi tunatokea maeneo fulani, sisi tuna mrengo wetu na wengine wanatokea maeneo fulani wana mrengo wao, itakuwaje sasa ninyi mtawezeshwa vipi kuweza kuwafikia wengine? Manake wanasema sasa vijana ni kanisa la leo na la kesho vile vile. Sasa kanisa hili kesho lipo?
Okay, kitu moja, sisi haswa kanisani kama vijana hatujakuwa na hiyo ukabila ambayo umejionyesha waziwazi. Maana wengi wetu tumelelewa pamoja na tunafanya mazoezi yetu pamoja, tunafanya mambo yetu pamoja. Kidogo ukabila unashika ule umri ambao uko mbele yetu, sio vijana.
Sasa wao akina baba zetu, mama zetu, wao sasa ndio wameathirika sana.
Akina baba, naam, ndio. Na unapata wanatuathiri kwa njia moja kwamba tunapofika katika zile ngazi za kufanya uamuzi, huo ukabila unajileta kwa njia fulani ya.
Unajitokeza.
Na lakini kwa vijana haswa ukabila haujajitokeza kabisa.
Nataka tutizame wimbo wenu mmoja, lakini kabla hatujaenda pale, wewe umesema unapofika katika ngazi ya kuweza kufanya uamuzi, pengine umebalehe, umekuwa mtu mzima, unataka kufanya uamuzi, ukabila unajitokeza. Hebu fafanua zaidi, unajitokeza kwa njia gani? Pengine uamuzi aina gani, na ukabila huo unajitokeza kwa njia gani?
Unajitokeza mahali ambapo unaenda kufanya uamuzi, pengine unataka kuchukua mchumba kanisani. Hapo ndio kwamba utaona wale wazee kidogo wanakukumbusha kwamba wewe unatoka mahali fulani na hatuingiani vizuri na hilo kabila ambalo unaenda kutafuta mchumba.
Kwa hivyo ninyi mmeathirika, kwa ufupi unasema ninyi mmeathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sasa una wale ambao wanawakumbusha kwamba tafadhali kuna mipaka ya kikabila hapa.
Ya upande huo tumeathirika. Ya, utapata kwamba wazazi ambao ni tunawaona kama nyota kwetu, kwa maana wao ndio wanatufunza, wanaleta ile wanatukumbusha yale makabila yetu, kitu ambayo sisi kama vijana tungependa kusahau, lakini wao wanatukumbusha. Utapata si rahisi sana uende tu uchukue mwanadada kutoka katika kabila fulani, kidogo watakuambia hapo Enda polepole.
Kuna mipaka. Haya, mtazamaji, wao wamejiondoa, wanasema sisi hatuna ukabila, tumeambukizwa tu na inatulazimu, yaani tumewekwa katika kikundi fulani kwamba inapofika miaka fulani unakumbushwa kwamba tafadhali kumbuka ulikotoka. Hasa wanasema wao kama vijana hawangependa ukabila huu. Tutakuwa tunasema na wao mengi zaidi baada ya wao kukubariki na nyimbo hizi.
Wakati wa shida atatukomboa Yesu, vifo na njaa, dhiki na raha, hata kwa maradhi. Atatuficha kwa mapigo yote, siku zote mtazame Bwana, tusiogope maangamizo yatakapokuja. Tusiogope maangamizo yatakapokuja. Wakati wa shida atatukomboa Yesu, vifo na njaa, dhiki na raha, hata kwa maradhi. Atatuficha kwa mapigo yote, siku zote mtazame Bwana, tusiogope maangamizo yatakapokuja. Tusiogope maangamizo yatakapokuja. Kumbuka ya kwamba maisha yako ni kama upepo, jicho lako halitaona mema tena. Kwa hivyo sitakizuia hata kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu. Kumbuka ya kwamba maisha yako ni kama upepo, jicho lako halitaona mema tena. Kwa hivyo sitakizuia hata kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu. Tunapopotea anaturudisha kwake, mkarimu kwetu sisi tulio waovu. Na awe nuru kwa maisha yetu, sisi sote tumwabudu Bwana, anatulinda siku zote, tumwamini yeye. Anatulinda siku zote, tumwamini yeye. Tunapopotea anaturudisha kwake, mkarimu kwetu sisi tulio waovu. Na awe nuru kwa maisha yetu, siku zote tumwabudu Bwana, anatulinda siku zote, tumwamini yeye. Anatulinda siku zote, tumwamini yeye. Kumbuka ya kwamba maisha yako ni kama upepo, jicho lako halitaona mema tena. Kwa hivyo sitakizuia hata kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu. Kumbuka ya kwamba maisha yako ni kama upepo, jicho lako halitaona mema tena. Kwa hivyo sitakizuia hata kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu.
Yako ni kama upepo, jicho lako halitaona mema tena. Kwa hivyo sitakizuia hata kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu.
Mtazamaji, tupe maoni yako kuhusu swala hili. Unaweza ukatoa mchango wako kwa kutumia nambari ambayo wewe unaiona kwenye runinga yako. Utuambie unakisia vipi ama maoni yako ni yapi kuhusu swala hili lote, swala la ukabila. Wacha niungane na mwanadada mmoja tena kidogo, kisha tuende mapumziko sasa. Ndugu yetu ametuambia kwamba wameathirika kwa njia hiyo. Ninyi kama vijana ni wazazi wameweza kuwasukumia swala hili. Sasa kama kijana wewe hauwezi ukafanya uamuzi wako na kusema kwamba nitasimama wima, hata sisi nitaweza kuwaonyesha hawa wazazi wetu mwelekeo. Mnashindwa kusimama wima?
Nakubaliana na hilo. Sometimes tunashindwa kusimama wima sababu unapata pale kanisani wazazi wetu ndio wanatusupport. Wakati umefanya una plan kwenda kuolewa ama kuoa, pale lazima uhitaji baraka za wazazi. Na sasa ukifanya hiyo, wakikukataza alafu na wewe ufanye by force, hautapata hizo baraka zao. Na pia kuna ile support ambayo tunahitaji kutoka wazazi, hautaipata ukienda kinyume na matarajio yao.
Kwa maoni yako, tupe suluhisho. Manake sasa ninyi ni vijana, mumeona kwamba kuna tatizo hapa, na kama watu ambao wameelimika, kama watu ambao wana uwezo pia, wana akili zao timamu, watu ambao mnaweza kuwaelimisha wale wengine, wewe unaona suluhisho ni ipi? Ninyi kama vijana mnaweza mkaanzia wapi ili wale wazazi waweze kupata ufahamu?
Tuweze kuwahubiria wazazi wetu sababu hayo ambayo wanayafanya si mazuri, na katika nchi yetu wanaona yale ambayo yanatendeka sababu ya ukabila, na wakiendeleza ukabila hadi kanisani, hatutakuwa na pahali pazuri pa kuishi. Sa ni vizuri tuwahubirie sisi kama vijana, tujaribu kuongelesha kabisa. Na wewe kama kijana unapomwongelesha mzazi wako, jaribu kumweleza sababu zako zenye zikakufanya ukaamua kufanya jambo hilo. Yeye atakuelewa vizuri na atakukubalia.
Sasa swala la mwisho katika kikundi hiki kikundi cha Nakuru Central, wa vijana wa Nakuru Central, sijui kama ninyi makabila hayo yanajitokeza katika mnapokutana pengine kwa mazoezi yenu, manake nina hakika hapa ninyi wote sio kutoka jamii moja, lazima kuna jamii tofauti tofauti. Mumeathirika. Je, mmeona mirengo hiyo ikijitokeza katika kikundi chenu ama ni kwa njia gani? Ni nini mnafanya mmeweza kuishi pamoja kama ndugu na dada, ikiwa ndio hivyo?
Okay, penye inajitokeza hii mirengo inajitokeza kabisa ni wakati kuna kama vile harusi, ndio unaweza pata wale wazazi hawataki kabisa, lakini kama ni mafundisho yetu mle kanisani hatuna changamoto yoyote. Tunakutana tu salama, tuko na programs nyingi pale kanisani, tuko na uimbaji, tunatembeleana manyumbani kwetu ambayo tunaita correspondence. Hiyo hatujaona changamoto yoyote. Yeah.
Haya, nashukuru ndio maoni yako kwa niaba ya kina dada ambao wanaimba na kikundi cha Nakuru na wanadada wote vijana. Wacha tupumzike kidogo mtazamaji, na nataka tuende mapumziko na nyimbo zao mbili. Kwa hivyo tunaenda mapumziko kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu.
Tangu mwanzo Mungu wetu akaona ni vyema, akatupa uhai bure, na viumbe vyote kaviweka mahali pake, nasi tukamsifu Bwana. Tangu mwanzo Mungu wetu akaona ni vyema, akatupa uhai bure, Na viumbe vyote kaviweka mahali pake, nasi tukamsifu Bwana. Lakini ninazubaa hata ninashangaa na yaliyomo duniani. Ninashangaa, sitakata tamaa. Nazidi kumwimbia Bwana. Lakini ninazubaa hata ninashangaa na yaliyomo duniani. Mimi ninashangaa, sitakata tamaa. Nazidi kumwimbia Bwana. Nitaimba, nitaimba nyimbo nzuri, nyimbo safi, nitaimba, nitaimba nyimbo tamu kwa Bwana. Nitaimba, nitaimba nyimbo nzuri, nyimbo safi, nitaimba, nitaimba nyimbo tamu kwa Bwana.
Mimi na wale wote wanaomwamini Bwana tutaimba.
Imbia Yesu.
Mimi na wale wote wanaomwamini Bwana tutaimba.
Imbia Bwana.
Mimi na wale wote wanaomwamini Bwana tutaimba.
Imbia Yesu.
Mimi na wale wote wanaomwamini Bwana tutaimba.
Imbia Bwana. Tutaimba, tutaimba nyimbo nzuri, nyimbo safi, tutaimba, tutaimba nyimbo tamu kwa Bwana. Tutaimba, tutaimba nyimbo nzuri, nyimbo safi, tutaimba, tutaimba nyimbo tamu kwa Bwana. Tutaimba, tutaimba nyimbo nzuri, nyimbo safi, tutaimba, tutaimba nyimbo tamu kwa Bwana.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili. Kipindi ni Sifa, na naamini vijana hawa toka maeneo ya Nakuru wanakubariki kwa njia ya kipekee na nyimbo zao. Naamini kwamba ni kujitolea huku, maanake sasa unahitaji kufanya mazoezi ndiposa uwe stadi katika masala ya muziki, na vile vile pia ni kujitolea ndiposa wameweza kusafiri kuweza kuja kukubariki wewe na mimi pia kwa njia ya nyimbo. Haya, moja kwa moja bila kupoteza wakati, wache niwape dakika chache tu waweze kutuimbia nyimbo zao zingine mbili, kisha baada ya nyimbo hizi mbili basi tuweze kuja na kuweza kukamilisha kipindi hiki kwa kukubaliana na kutoa suluhisho na kuweza kukusihi wewe pia pengine ukabila huu ni kwa njia gani tutaweza kuushinda. Usiende mbali, tunarudi baada ya nyimbo hizi.
Onge ohala ma dhano yudo koketo ngimane kuom pinyni. Duto mag pinyni rumo kendo kalo mana ka yamo yaye owadwa. Onge ohala ma dhano yudo koketo Upendo wa ajabu Bwana Yesu aliutoa, ni mateso ya ajabu Bwana Yesu aliyapata. Ni upendo wa ajabu Bwana Yesu aliutoa, ni mateso ya ajabu Bwana Yesu aliyapata, kutufia sisi wenyewe tuliopotea, alijitoa maisha yake atuokoe, kutufia sisi wenyewe tuliopotea, alijitoa maisha yake atuokoe. Nawe ndugu, toa leo maisha yako kwa Yesu, yeye ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Nawe ndugu, toa leo maisha yako kwa Yesu, yeye ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Kutufia sisi wenyewe tuliopotea, alijitoa maisha yake atuokoe. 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 Kutufia sisi wenyewe tuliopotea, alijitoa maisha yake atuokoe.
Haya mtazamaji, wacha tumalize kipindi hiki, lakini haitakuwa vyema tukimaliza tu bila sisi kuweza kuweka mkataba hapa na hawa vijana kwa niaba ya sisi sote. Manake katika siku za hivi karibuni huenda sisi kama kanisa, makanisa tofauti tofauti wakaelekea kuwachagua viongozi wao. Manake sasa makanisa yetu ni makanisa iliyo huru. Tunampa kila mtu nafasi, lakini sio kanisani peke yake, hata wanasiasa, hata katika ulimwengu wa siasa tunachagua viongozi wetu. Kwa hivyo tukienda katika sehemu hili ya uchaguzi na ukabila huu, huenda ikatuweka katika hali ya hatari. Kwa hivyo suluhisho i wapi? Suluhisho ni nini katika swala hili lote?
Nashukuru. Utakubaliana na mimi ya kwamba hili jambo la ukabila lipo kanisani mwetu, na wale ambao walileta ni sisi wenyewe.
Ni mwiba wa kujidunga huu.
Ni mwiba wa kujidunga, tuseme hivyo. Lakini sasa vile vile ni mimi na wewe ndio tutamaliza ile ukabila. Hatutaleta mtu mwingine kutoka nje akuje afanye nini? Akuje amalize ukabila kanisani ama popote ambapo tunaishi. Lakini ni mimi na wewe ndio tutamaliza ukabila.
Kwa hivyo ianze na mtu binafsi.
Ya, ianze na mtu binafsi ndio watu wote tutakuwa tumemaliza ukabila.
Sasa hebu wazungumzie wale wazazi wetu, manake sasa ninyi lawama mmetupa kwa, ama mzigo huo mmeutupa kwa wale wazazi.
Kweli.
Nasema kweli sisi hatutaki kuwa wakabila.
Lakini wao pia mara mingi nimesikia wakisema, hasa ukiangalia katika masuala ya siasa, ulimwengu wa siasa kule nje, vijana wanatumika sana. Pale vita kunapokuwa na vita na uchochezi, wanasema vijana ndio wako katika mstari wa mbele kuenda kutupa mawe, kufanya mambo fulani na kuangamiza wengine kwa misingi ya kikabila.
Hiyo ni kweli.
Sasa sijui ninyi mtajitetea vipi na ungependa kuwaambia vijana wenzako na wazazi nini?
Okay, ningependa kuambia wazazi na kwa wazazi, kwa vijana pia kwamba vile sisi ni washiriki wa kanisani, vile vile sisi pia ni wananchi kule nje, na yale yote ambayo wazazi wetu wanatufundisha ndio tunaiga nini, maybe kwa jamii tunakuwa kioo kwa jamii. So ningependa maybe kuwasihi vijana wenzangu na pia wazazi wetu mle nyumbani watuunge mkono kama tuna zile programs za maybe kumaliza hii janga la ukabila, watusaidie kwa njia hilo. Yeah.
Katika kikundi chenu ninyi, je, mna masala kama hayo? Mna vipindi ambavyo mnajaribu kuhimizana kwenda nje?
Yeah, hizo programs, yeah, hizo programs tuko nazo. Vile mwenzangu alisema, ile tunaita kwa lugha ya Kimombo correspondence. Huwa tunatembeleana, si tunachagua tunasema ili kabila tunachagua hii kabila wiki hii. Hapana, hatufanyi hivyo. But tunachagua mtu mmoja alafu tunamtembelea hivyo hivyo. Hatuchagui ati kabila tunatembelea kabila hili. Yeah.
Haya. Wao wamejitoa lawamani. Wamesema kwamba vijana sisi hatuna masala ya ukabila, tukipanga vipindi vyetu hatuangalii kabila. Tunapofanya uchaguzi wetu kama vijana hawaangalii ni toka kabila gani. Hata katika kikundi hiki kuna watu toka makabila tofauti tofauti. Sasa lawama imerudi kwetu kama wazazi. Wanasema mfano huu wanaangalia na unajitokeza kwenu, kwako wewe kama mzazi, kwamba hatuwapi mifano mizuri. Sasa hebu tuweze kurekebisha, manake pengine katika siku za hapo awali tumekuwa tukikosea. Wajua wanasema kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Sasa kwa sababu ametoa tetesi hizi, hebu wewe jipige msasa, hebu jiangalie, na ikiwa unajipata na kosa lolote lile, tafadhali rekebisha, ndiposa hawa waweze kuenenda kwa njia inayofaa. Tumesema wao ni kanisa la leo na kanisa la kesho. Wacha tumalize kipindi hiki hapa kwa leo. Tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.
Je, maisha yako ya Ukristo yanamtangaza Yesu? Unapotembea jiulize, matembezi yako yahubiri nini? Je, maisha yako ya Ukristo yanamtangaza Yesu? Unapotembea jiulize, matembezi yako yahubiri nini? Ukristo ni gharama, kujikana nafsi ya kale yote tumeacha, tumeumbwa upya. Ukristo ni gharama, kujikana nafsi ya kale yote tumeacha, tumeumbwa upya.
Si
Maisha yako ya Ukristo yanamtangaza Yesu. Unapotembea jiulize, matembezi yako yahubiri nini? Je, maisha yako ya Ukristo yanamtangaza Yesu? Unapotembea jiulize, matembezi yako yahubiri nini? Ukristo ni gharama, kujikana nafsi ya kale yote tumeacha, tumeumbwa upya. Ukristo ni gharama, kujikana nafsi ya kale yote tumeacha, tumeumbwa upya.
Maisha haya yanatoweka ghafla kama maua. Tutafakari uhusiano naye Mungu. Kila kukicha twapoteza wapendwa kwa dhiki tele. Hebu tutubu, tuchunguze njia zetu.
Je, maisha yako ya Ukristo yanamtangaza Yesu? Unapotembea jiulize, matembezi yako yahubiri nini? Je, maisha yako ya Ukristo yanamtangaza Yesu? Unapotembea jiulize, matembezi yako yahubiri nini? Ukristo ni gharama, kujikana nafsi ya kale yote tumeacha, tumeumbwa upya. Ukristo ni gharama, kujikana nafsi ya kale yote tumeacha, tumeumbwa upya. Ukristo ni gharama, kujikana nafsi ya kale yote tumeacha,